Hawa wawili tu wamenizunguka, hunigusi unishiki. Achana huo ulinzi kutoka Cuba unaonizunguka mimi. Hata nikitema mate, mate anakaguliwa. Unaguna? Mnaguna sasa. Nikitema mate anakaguliwa. Sasa unafanya masiala. Kwa hiyo ndugu zanguni, lengo la kuwaita lilikuwa ni hilo. Nilitaka niwaambie habari hizo kwamba ndugu yenu nakabiliwa na kesi babu kubwa, lakini kwangu ni ndogo kwa sababu ya ukubwa niliokuwa nao, ni kesi ndogo sana. Kuna mwendawazimu mmoja nimemuona anajiongelesha mitandaoni, ni kichaa fulani hivi, miguu yake imeliwa na funza. Mimi siwezi kupoteza muda sana. Anaongea kwamba wewe Rayvanny huko ulipokuwepo ulikuwa na dhambi kubwa sana, utubu. Wewe nani unamwongelea Rayvanny? Alikuwa na dhambi kubwa sana. Ulisaidiana naye wakati anazifanya dhambi hizo. Wewe sasa unajuaje ushetani wa mtu kama wewe sio shetani pia? Yaani wewe ujue mimi Mr. Pimbi na wanga wakati wewe huwangi. Umejuaje? Kwa nataka nimwambie huyo domolopolopo lake kama alizoea kuwatukana hao, atukane hao. Aishie kwa Rayvanny, asimguse. Asimguse kabisa. Nitamfanya kitu kibaya. Mimi sio mtu wa kutaniwa wa kuletewa masiara. Nitamfanya kitu kibaya. Na siwezi kupoteza muda na mtu ambaye miguu yake imeliwa na funza. Siku zote mtu akiliwa na funza hata akili zinapotea. Nyewe hamjui kama funza anavyokula ile miguu anatafuna mpaka akili. Hamjui hilo? Yule mwenzenu yule migurubaja yule. Sitaki barabara nataka majani, miguu inaenda hivi. Inakwambia sitaki barabara nataka majani. Migurubaja. Si mnamjua? Anauaua wakubwa. Eh? Mnataka nimtaje? Kwani humjui? Migurubaja wewe humjui Migurubaja ni nani? Unasema? Sijui. Lakini wewe jua Migurubaja. Naogopa nani? Na kuna mwingine anapua hivi yule anapenga kamasi kweli? Yule baba nani? Baba nani? Anapenga kamasi kweli yule? Kuna watu hawana shida kwenye akili hivi, akimila jiulizaga akiwaga mafua yule inakuwaje? Hapengi yule anafanya tu hivyo vimeteremka. Pua kubwa kama nini? Nawaambia wakae mbali na Rayvanny. Nawaambia wote, mimi sio chawa jamani. Maana kuna story nimeanza kuzisikia. Mr. Pimbi ni chawa, ni chawa Rayvanny, ni chawa Next Level Music. Mimi sio chawa. Na siwezi kuwa chawa. Mimi ni dream chaser wa dream zangu. Nina ndoto zangu. Ila Mungu jamani kanishusha. Mimi nimeshushwa na Mungu kwa kazi moja ya kusema ukweli na kusifia kile kinachostahili kusifiwa. Nimepewa kazi hiyo tu. Sasa nisipoteze muda sana, mna shughuli zingine na mna mambo yangu, mna mambo yenu mengine, lakini nataka niwaambie kuna project ya Matiabo inakuja muda sio mrefu, nitawaalika. Matiabo kutoka Marekani, huyu ni tajiri bilionea, alinipigia simu akaniambia, Pimbi, nina project 1 2 3 4 5. Nikamwambia mimi nataka kwanza, maka ameniambia atasaidia watu akina mama wasiojiweza, wajane, vijana wasiokuwa na ajira, atawapa ajira. Kama kuna watu wanataka kwenda Marekani kusoma, kutafuta kazi, yeye atasaidia watu wasiojiweza. Mimi nimemwambia mimi ni mtu smart. Nimemwambia bwana Matiabo from USA, nimemwambia mimi ni mtu smart. Nataka kabla hujaifanya hiyo project yako kwanza nione umesaidia watu. Sio niende nikapige kelele. Mimi sipigii kelele mtu au kumsifia mtu ambaye hajafanya jambo. Nenda kwanza kasaidie jamii ya Watanzania wanaohitaji msaada. Wako wengi. Ameniambia analifanyia kazi. Nimemwambia nikishaona sasa ushuhuda, sio wewe uniambie. Mimi Pimbi nasubiri nione ushuhuda. Kuna project kubwa sana inakuja kwa niaba ya Watanzania. Na nashukuru rais wetu mheshimiwa mama yetu Samia amefungua milango kwa wawekezaji kutoka nchi mbalimbali waje kuwekeza, lakini hata wazao. Kwa Matiabo ana project yake kubwa Tutaifanya very soon, lakini nasubiri kwanza kuona impact atakayoifanya na nione ushuhuda kutoka kwa watu ambao wamesaidiwa, wale wajane na wale vijana wenzangu wasiokuwa na kazi wamesaidiwa, wamepewa mitaji. Nione, maki ameahidi kutoa mitaji, ameahidi kuwasaidia wakina mama wajane kwenye hivi vikoba vikoba, chama chama vya kina mama, amesema atatoa mitaji kwa ajili ya mikopo, mikopo itatoka. Kwa nimemwambia kabla hatujafanya hiyo project mimi na wewe, nataka nione kwanza ukisaidia watu. Ukishasaidia watu nione sasa ndo Mr. Pimbi nitaingiza miguu yangu. Kwa hiyo kuna hiyo project inakuja very soon. Tutaifanyia kazi, lakini nasubiri nione majibu yake. Impact. Labda niwakaribishe maswali kabla sijafunga sasa nikaondoka. Na ninapofunga lazima nikaribishe watu wangu wa usalama. Karibuni. Hamna maswali nifunge. Asanteni. Jema, naomba mambo yangu. Huyu ni professional mdogo wangu huyu anaitwa Jema. Muda wote akiwapigia simu msishangae, ni mdogo wangu, niko naye karibu. Mbona watu wameanza kuroga mapema? Upepo unapuliza mpaka nani, udi unashindwa kunani. Njoo niwashie mdogo wangu. Njoo niwashie niage vizuri. Yeye ameshazoea ashtuki, nipo naye karibu, ni mdogo wangu. Sio mchawi huyu.
Nani wewe kanita mimi mwanga?
Wachawi si wale wala sigara poli kule.
Upo tayari.
Uchawi na bangi wapi na wapi?
Uchawi na nini?
Na ganja.
Alikwambia nani? Sasa yeye ndo anachawa, baba yake ndo anawanga. Kwani hujui kama baba yake ndo anawanga? Yeye ni mshirikina, baba ndo mchawi.
Mr. Pimbi. Mr. Pimbi. Kule place basi.
Jamani, poleni sana kwa kupotezeni muda, lakini pia mimi niseme asanteni sana kwa ujio wenu. Binafsi press yangu inaishia hapa. Panapo majaliwa, kwa chochote kile kitakachotokea tutapeana taarifa, lakini nina hamu kubwa sana ya kuwajulisha kesi yangu itakapoishia. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula. Nasubiri kwa sababu nimeambiwa mshtaki kasafiri, alishindwa kuja yeye mwenyewe kwenye kesi. Kwa hiyo nasubiri kesi yangu itakapoishia ni wapi, nitawapeni taarifa. Lakini pia kama nilivyowaambia, nina project na Matiabu from USA. Nitawaambia, subiri impact yake. Asanteni sana kwa kuja. Mmesema hamna maswali na mimi nashukuru. Hiyo inaonyesha ni kiasi gani mlivyoshiba na inaonyesha ni kiasi gani ambavyo mimi nimewashibisha vizuri.